Kwingineko, walimu wa shule za sekondari katika kaunti ya Siaya wanaelezea kutamaushwa na wakuu wa chama cha walimu cha KUPPET kuhusiana na hatua yao ya kusitisha mgomo uliofanyika kwa siku 8. Wakiongozwa na katibu wa KUPPET Siaya, Sam Opondo, walimu hao wanasema kuwa hawakuhusishwa kabla ya usimamizi wa kitaifa wa KUPPET kusitisha mgomo huo uliotatiza shughuli za masomo kwa juma moja. Kwenye kikao na wanahabari, walimu hao wameonya kuwa endapo Baraza Kuu la Kitaifa la KUPPET lilishindwa kuwawakilisha, basi hawatakuwa na budi ila kurejelea tena mgomo.
Should we get any impression whatsoever that the Teacher Service Commission has taken us for a ride. I want to explicitly tell the teachers of Siaya that as an office we are aware of your pain and your disappointment over the manner in which the strike ended. But I want to assure you that we are going to ensure as the National Governing Council, this is not going to happen again. We are not going to leave the kind of loopholes that we left that allowed the National Executive Board to end the strike in the manner in which it ended. I understand you, the teachers of Siaya. Let us take it as it is, much as it is disappointing. We live to fight another day.
Nayo serikali ya kaunti ya Isiolo